Yeah, my name is Dr. Murunga Godfrey, the Chief Principal of the Bungoma National Polytechnic. Yeah, today we are a happy family, we are an excited family for this rare achievement of receiving an ultra-modern Mercedes-Benz bus of capacity 67 passengers, just to boost our mobility around in terms of trips, academic trips for the students, to have hands-on experience in industry, trips to participate in co-curricular or support activities, which are equally important because apart from the routine entertainment, they also serve to promote national cohesion among the students and staff. This is a milestone in the history of the institution, yeah, because I believe this design, this modern bus is the very first one in this county, in Bungoma County. And I want to encourage and invite sister institutions to follow suit, yeah, because this is a very reliable machine. And if they are looking for a supplier, I want to encourage them to partner with the CFAO Mobility because it is a pre-qualified and reliable government vehicle supplier for the current, not just for the current financial year, but I think for a while now. It is as a result of that that I picked up courage to engage with CFAO Mobility for the supply of this critical transport means for this great college. To our host community, we want to encourage them whenever they are in need of transport means, be it celebrations or otherwise. We want to assure them that we will not let them down. We are ready to partner with the community in their needs for means of transport. We encourage them to approach us whenever need arises. We would be available and we would be ready to help them. Because being a national polytechnic is not just a name. It's not just the name. You must look at infrastructural development, the kind of facilities that you are going to use either as classrooms, workshops, training equipment, staff, and means of transport must also be upgraded to keep at the same level with the current status or the new status of the institution. So this is one of the strategies, the very first strategy we have put in place to ensure that we match our new status of National Polytechnic.
Masuta, mi niko na furaha sababu tumepokea basi mpya. Hii basi itatusaidia kwenda mambo ya academics kama tour na vitu zingine. So sisi kama wanafunzi wa Bungoma National Polytechnic tuko na furaha tele, yani tele kwa mwalimu wetu mkuu kwa kutufanyia mpango ili basi yetu ikafika hapa leo. Tumeisubiria kwa mawiki karibu kadhaa hivi na sasa leo tumeipokea hadi tumekunywa soda. Sasa mimi langu tu ni kuambia wanafunzi wenzangu, acha tutimize heshima kwa mwalimu wetu mkuu na tukampe nafasi ili akaweze kutimiza wajibu aliotuambia, na sisi tunamuomba tu, yani mwaka huu ikienda kuisha tupate graduation kwa shule, Alafu pia shule pia nayo itusupport kama si wanafunzi to avoid mambo za repercussions, tuzi avoid, yani tuwe kama watu wakubwa. Alafu asanteni na Mungu awabariki. Ya
My name is Rebecca Juma. I'm a student at Bungoma National Polytechnic. I'm taking certificate in secretarial. Welcome and feel free. We say thank you and we are happy. And I encourage other students to join us because this school is the best school. Yeah, and the best school to be. And that's
ingine inaweza inataka kwenda trip na ziko kama mbili. Sasa hapo ndo unapata kama kwa mfano kuna academics zinaendelea, unapata department ya civil inataka kwenda academic trip, pia complex inataka kwenda academic trips. Tunapata means iko chache, sasa inabidi mpaka wa postpone zingine ziende wakati mwingine. Kwa hivyo sisi tuko tuna furaha sababu sasa hizi tukitaka kwenda academic trips tuko na means za kutosha na tuko na Mercedes Benz ambayo imetupa furaha Bungoma County nzima, na tuko na furaha sababu ni shule mingi zimetamani lakini haijaziona, lakini sisi tumezipokea munyama, yani ule wa mara kwanza.
yeah. Yeah.
So asanteni sana.
First of all, mimi naitwa Dennis Wanyonyi Sikuku. I am a comrade here, and we are so happy today, as you can see, for the inauguration of our Mercedes-Benz 72 seat, a bus that will help us a lot because we had only old buses. If we had long distance trips, so hard to reach there. But now in these activities like academic, sports and whatever, will be reaching there the first. So we are so happy about today, and we want to thank the administration for what it has done, specifically the principal of the school, for what he has done. And we promise to support him as comrades. As you can compare his administration with the former administration, which was confused. We are so happy about this one, and we promise him that we will be with him and we will stand by his side. As you can see, the school is calm nowadays because of the order that he has kept in us. We are so happy about it, and we promise.
Kwa majina naitwa Rogers Khisa, mwanafunzi katika shule ya kiteknolojia ya Bungoma. Kitu ya kwanza yenye mimi nataka kusema, nataka kushukuru principal ambaye tumeletewa last year. Huyu principal kwa kweli anafanya kazi. Toka akuje tumeona maendeleo, vitu zimebadilika, shule imetulia. Tumeona amejenga machoo, amelima mabarabara, ametujengea hall ya mpira, vitu ambaye mosque pia, vitu ambaye haikuwa haionekani. Ona leo pia ametuletea basi mpya ambayo itatusaidia kama sisi wanafunzi kwenda hizo safari za nje za mbalimbali. Na mimi kitu yenye nataka kusema tu, hongera mwalimu na uendelee hivyo, sisi tutakushika mkono na tunakushukuru sana. Tutatembea na wewe, asante sana.
Jina naitwa Honorable Kipkemoi Kibet. Mimi ni mwanafunzi katika chuo hiki. Nasema nashukuru principal kwa sababu hata mimi mwenyewe mheshimiwa sijawahi panda basi. So principal amefanya jambo, ndapanda basi ya kwanza na ndafurahia sana. Napiga shukrani kwa principal na wanafunzi wenzangu. Hii ni furaha mbwito mbwito kwa sababu sisi hapa wanafunzi tumeumia kwa ajili ya kwenda kwa mchezo Pande kwingine, kwa sababu itakuwa itatusaidia.
Comrades Power. Comrades Ria. Kwa majina naitwa Shem Neima, mkazi wa Bungoma County, mwanafunzi wa the mighty Bungoma National Polytechnic. First of all, I thank Mr. Principal Dr. Murunga. Huyu mwalimu ametusaidia hii shule. Mwalimu alikuwa hapa anaitwa Chuku, alikulanga hizi vitu zote. Lakini leo hii tunafurahi Mungu kwa sababu tumeona vitu amefanya sisi. Sio tu peke yake. Amefanya mpaka wanafunzi tuna register mtihani, tunafanya mtihani. Ametuletea basi hapa na najua atachinja ng'ombe tukule tusherekea hii basi. Comrades Power. Comrades Power. Na sisi tutamsupport where necessary. Yeye si mtu wa kusikia mambo ya watu. Na tunashukuru the national government also to chip in, na tumeona kweli kazi inafanyika. Asante sana Mheshimiwa Lusaka kwa support yako pia kama kaunti ya Bungoma. Nashukuru sana, mbarikiwe. Hii basi tunakuwa na safari za mbalimbali. Tuko na safari ya kwenda Tanzania, Zanzibar kwa wale wanatamasha wa muziki. I think hii basi itakuwa ya kwanza kudunda kule Dodoma kwa ajili ya shughuli ya tamasha ya wanafunzi wa hapa ndani ya shule. Upande wa michezo pia tunakuwa na shida, wanafunzi ni wengi, unapata basi ni moja na itoshi. Hii basi itatusaidia hapo pia, na trips za classes pia itatusaidia sana.